Ofisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Muthaiga Alphonse Kimengwa amesimamishwa kazi kuhusiana na alivyoshughulikia mwanablogu na ofisa wa mawasiliano Dennis Itumbi katika seli. Kimengwa anadaiwa kumruhusu ama kuruhusu kusambaza habari kuhusu hali ya Itumbi kwenye mtandao wa kijamii. Inadaiwa OCS alimruhusu mwanahabari wa zamani Josiah Murigu kupiga picha katika stesheni ya polisi ya Muthaiga ambayo sasa inasambazwa katika Facebook. Melmiendo na maelezo zaidi.
Mwenendo wa afisa wa dijitali katika afisi ya naibu rais Dennis Itumbi baada ya kukamatwa Jumatano na kufikishwa kotini Alhamisi umeibua mjadala. Tabia yake ikiashiria yeye ni mtu mwenye uhusiano na watu wenye ushawishi mkubwa pamoja na kuungwa mkono na wanasiasa wa mrengo wa naibu wa rais William Ruto. Na siyo hayo tu, siku ya Alhamisi alipokuwa anaanza kutumia siku 5 katika kituo cha Muthaiga kuhusika na barua iliyodai kuna njama ya kumwangamiza naibu wa rais William Ruto, wengi walishangaa kuona picha za Itumbi akiwa na marafiki zake nje ya seli za polisi kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo sasa limemtia mashakani ofisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Muthaiga Alphonse Kimengwa. Inadaiwa OCS alimruhusu mwanasiasa Josiah Murigu kupiga picha katika stesheni ya polisi ya Muthaiga ambayo sasa inasambazwa katika Facebook. Aidha, gazeti moja la humu nchini lilichapisha picha hiyo iliyokuwa na mwanahabari Jackie Maribe pamoja na David Itumbi. Inspekta Kimengwa amesimamishwa kazi kuruhusu uchunguzi zaidi katika kituo hicho anamozuiliwa Itumbi. Duru zinatufahamisha kwamba huenda asipigwe kalamu ila ataadhibiwa kuambatana na matokeo ya uchunguzi. Kulingana na sheria ya polisi, Itumbi pamoja na marafiki zake wako kwa hatari ya kufungwa miaka 2 gerezani au kupigwa faini isiyozidi 20,000 au adhabu zote mbili. Sehemu ya kwanza ya kifungu cha 60 cha sheria hiyo inasema mtu asiyefuata sheria akiwa katika majengo ya polisi au katika seli ana hatia. Melmiendo, NTV.